Hutakiwi kuonekana kazini.
Kazi tena?
Ndiyo.
Kazi kabisa hii kazi ninayofanya.
Kwani umefanya kitu gani?
Dora, mbona mimi sijakosea chochote? Mbona kazi mimi nafanya vizuri kabisa Dora? Wananionea Dora.
Yaani ufukuze hivi hivi bila kuwa na kosa? Acha kunidanganya Chuga.
Je, hizi taarifa zimetoka kwa mama kabisa?
Nimesikia mama yake bosi anamwambia meneja hautakiwi kuonekana kazini.
Na meneja?
Ndiyo. Haya basi, taarifa zilizokuwepo ndo hizo hapo. Mimi naondoka.
Ulichokuwa unakitafuta nadhani umekipata. Mdole anakwambia usinywe, unakaza. Ahera inakuhusu mama.
Ina maana lengo la Chuga ni kumuua Kapipi? Kwani Kapipi kamkosea nini Chuga? Na Chuga na Kapipi wana ukaribu gani? Basi tipu hii umefeli Chuga. Wewe nenda tu, ila nitaendelea kufuatilia nijue kati yenu wewe na Kapipi kuna ugomvi gani. Ila kwa hii tipu umefeli.
Kuna swala nataka tujadili mimi na wewe.
Ndio mama.
Lakini kabla ya kujadili na wewe, nimeliamua mimi kama mzazi, nimemstopisha Chuga kazi ofisini kwako.
Ndio. Mbona unaongea mafumbo? Una maana gani?
Usishangae mwanangu, na hilo nitakalokueleza hata wewe mwenyewe utalishangaa. Chuga sio mtu mzuri kwako, anatumiwa na Shuu. Chanzo cha maradhi yako kimesababishwa na Chuga na Shuu. Usishangae mwanangu, nalokuambia ni kweli.
Yaani mama, oye mama, ushaanza kuzeeka sasa.
Hata mimi nilishangaa hivyo hivyo baada ya kuletewa hizo habari. Sikumwamini mtu aliyeniambia. Mwanangu mzaniaye siye, kumbe ndiye, na unayemzania ndiye, kumbe siye. Unajua mwanangu, Shuu huyu huyu anayekutaka wewe na ndio anayetoka na Chuga.
Mama, unataka kuniambia Chuga anatoka na Shuu?
Ndio. Hakuna siku Chuga alikuja hapa akakutoa mazoezi. Hebu kumbuka.
Juzi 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 kuacha jana.
Alipofika huko akununulia juisi, mimi nilikuwepo. Baada ya kufikisha ile juisi mdomoni, hakujatokea binti akakupokonya ile juisi.
Ndio mama, nilimsikia.
Nilikuwepo mimi baba. Sasa ile juisi ilikuwa na sumu. Nia ya Chuga akuue, umwachie Shuu. Ndio maana akija hapa kukuomba mtoke wote mazoezi na mkatalia. Baada ya kusikia hilo swala anataka kukuua.
Mama, Chuga huyu huyu ndo amefikia hatua hiyo.
Ndio hivyo mwanangu, na hakuui kwa sababu ya ofisi yako wala ya mali zako. Anakuua kwa kuhisi wewe unatoka na Shuu.
How comes mama? Unataka kuniambia macho yangu chanzo ni Chuga?
Ndio.
Mwanangu, una vita tena sio ya mtu mmoja, ya watu wengi.
Kama mtu ambaye nimemweka karibu kama Chuga hivi, niambie yule ambaye sijamweka karibu ananifanyaje?
Kaa makini na Chuga mwanangu. Chuga mpaka sasa hivi ni adui yako.
Sawa mama, nashukuru kulifahamu hilo, lakini sikutegemea Chuga kama angenifanyia vitu kama hivi.
Mzania sie. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, kuwa makini.
Yaani mapenzi ya Chuga, yaani uhuni wake, upumbavu wake ndio anakuja kuniua.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani.
Chuga,
Hivi wewe mwanamke una nini kwani? Mbona unanifuatilia kwenye nguvu za giza hivi? Yaani kila wakati unakuja unatokea tokea tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Unataka nini tena?
pole kwa kuachishwa kazi Chuga.
Nashukuru sana kwa drama zako.
Ulivyokuwa unakuja kunitongoza, ulikuwa hujui kama mimi mchawi?
Ama kweli nilichoambiwa nishaanza kukiona. Shu, wewe sio mtu mzuri hata siku moja. Na taarifa za kuachishwa kazi umezipataje wewe?
Lisemalo lipo, na kama alipo basi linakuja. Maana nimepita huko mtaani, nimesikia habari umeachishwa kazi.
Cheki sasa. Kwa sababu ya uchawi wako na ujinga wako nimeachishwa kazi. Kweli nishaamini. Asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Umenichimbia kaburi kwa zamana ya mapenzi. Kweli nimeamini vita ya mapenzi ni mbaya sana Shu. Haya, niambie umepata faida gani sasa? Au mimi kuwa hivi umejisikiaje?
Chuga, uliokuwa unanitaka ni wewe, na alafu pia wewe pia ndio uliokuwa unaniforce mimi nikutake wewe. Kwa hiyo kuachishwa kazi wewe, mimi hainihusu.
Hata ile asali kunipa hata siku moja Shu hujawahi kunipatia. Leo hii nimekosa kazi. Leo hii nipo mtaani, sijui pakula, sijui ninapoanzia Shu. Yaani wewe upo upo tu ili mradi yani unitokee tokee kwenye mazingira ya ajabu kama haya.
Je, kwenye kazi yangu nikuachishe au nimtafute mtu mwingine?
Naomba na kuomba please, tumia hivyo vibuyu vyako unavyofanya mpaka watu tunakosa kazi. Na kuomba kaa mbali na mimi mama, please, mazoea na mimi acha. Staki. Nilichokipanda nimekiona sasa.
Pita.
Saizi.
Salama, karibu.
Asante. Naona ulikuwa kwenye ibada.
Nimemaliza hapa sasa.
Samahani. Za kazini huko mnaendeleaje?
Salama za kwako?
Safi kidogo meneja, ila nilikotoka sio kwema sana, na ndio maana mguu huu nikasema moja kwa moja nifike kwa meneja kwanza. Meneja, kuna taarifa ambazo nazisikia sikia, hivi ni kweli?
Ndio za kweli. Kwani umenikosea nini bosi?
Meneja, kwa upande wangu mimi sijakosea. Je, mimi ni kosa gani nililolifanya pale ofisini meneja?
Hadi wanachukua hatua ya kunifukuza kazi. Kumbuka we pale ofisini ndo kila kitu. Au kuna mahali mimi meneja nilikukwaza, labda nilikukosea. Meneja, nahitaji msaada kutoka kwako. Kumbuka mtaani jua ni kali.
We Chuga, acha uongo. Unaweza kufukuza kazi bila kosa lolote?
Meneja, kwa upande wangu mimi sijakosea.
Hebu sema ulichonkosea bosi. Huwezi kufukuza kazi bila kosa lolote lile.
Sijakosa kitu chochote meneja, na wala sijamkosea bosi mimi.
Ndio unafukuza kazi?
Ndiyo, na ndio maana mimi nikaja kwako ili nipate msaada kutoka kwako. Na kuomba ukaniombee msamaha kwa bosi pamoja na mama, nipate kurudi kazini meneja.
Umesahau kama mimi mwenyewe mwajiriwa kama wewe?
Naomba msaada wako meneja.
Ni ngumu kukusaidia.
Kumbuka meneja, wewe pale ofisini ndo kila kitu.
Ndio maana nilikuwa nakuomba uzungumze ulichonkosea bosi.
Narudia tena, sina kosa.
Okay, sawa, nitakupa mrejesho baada ya kuongea na bosi.
Sawa basi meneja, mimi nimekuelewa. Na pia samahani kwa kukatisha swala yako. Sikujua kwamba upo kwenye ibada meneja. Mimi nakuacha meneja, mimi naenda. Lakini unikumbuke na uniombee nipate kurudi kazini meneja. Mama, nilikuwa na shida moja hivi. Jana nimekutana na Dora. Kuna maneno kaniambia sijaelewa, nikaona kabisa nidamke moja kwa moja nije huku.
Amekwambia nini?
Nasikia mama mnaniachisha kazi mama, na sijajua ni kwa sababu gani mama. Na pia Dora kaongea mengi sana, sijajua nimekosea nini, au kwa kuwa nilikosa zile sisimizi.
Tatizo Chuga, wewe ni mnafiki sana. Wewe ni wa kumfanyia mwanangu hivi kweli? Mwanangu amekuwa kipofu, kumbe wewe umechangia. Nilikuuliza vizuri sana. Chuga, bado naendelea na chuu, kaniambiaje? Mama, siko pamoja naye. Si wewe ndio ulinijibu hivyo? Kumbe umnafiki. Msaada wote mwanangu aliokusaidia, leo unamfanyia vitu vya namna hii kweli? Unasubutu kumtia mwanangu upofu? Acha uongo. Mnafiki mkubwa wewe, ufanania hata na sura yako.
Hapana, umefika mbali mama.
Nilikutegemea sana na mwanangu akakukabidhi ofisi yake kama ndugu yake. Leo wema wake wote umeusahau. Leo hii unamfanya namna hii mwanangu haoni sasa hivi. Wewe Chuga, hapana, sio mtu. Sasa nakupa masaa 24. Haraka, nataka mwanangu arudishe macho yake. Kama kweli ofisi unaitaka.
Mimi sijafanya hivyo mama, kweli
Uhakika.
mama, na uhakika hata unishikishe msaafu mama, sijafanya hivyo mama, naomba unisamee. Na pia sihitaji kuacha kazi kwa bosi wangu, nitaishije hapa mjini mama?
Ungekuwa unalijua hilo kwamba huna mahali pa kula na pale ndo panapokusaidia kula mpaka kulala mpaka mavazi, ungemfanyia namna hiyo bosi wako kwa ajili ya mwanamke? Wewe ni mnafiki sana, sikutegemea kama ungefanya jambo la namna hii. Umeniumiza sana ndani ya nafsi yangu. Ondoka, sitaki kukuona sura yako hapa. Mnafiki mkubwa wewe.
Mbona mnanifanyia hivyo mama? Naombeni mnisamee mama.
Kitu gani nitakachokusamehe wewe? Unajua uchungu wa mtoto wewe? Unataka kuua kampuni ya mwanangu na yeye pia umuue. Nimesema sitaki kukuona ndani ya macho yangu. Mwangalie vile mnafiki mkubwa, ondoka. Toka! Mnafiki mkubwa wewe. Unakuja hapo unanyenyekea, namtaka bosi nimpeleke mazoezi. Kumbe unaenda kumuua huko. Ulifikiri sitajua? Binadamu atakunyima ugali lakini maneno hakunyimi. Toka nje. Iwe nyumbani wala kazini, sitaki kukuona. Usalama wako mwanangu apone.
Sawa mama, naenda.
Usiniite mama, mimi sio mama yako. Naomba uondoke. Toka nje, toka kabisa, sikuone sura yako hapa. Ondoka, nimekwambia.
Lakini hakunisamehe. Kauli zake ndo zile zile. Aliniambia niendelee kuishi ninavyotaka mimi. Lakini bibi, mimi siwezi kuishi ninavyotaka. Naomba ukaniombee msamaha kwa bosi.
Dola. Dola.
Abe.
Hivi wewe utaacha lini tabia zako wewe? Kila kunapokucha unazua lingine. Nafuu hata alivyoacha kukusamehe. Kitu gani kilikutuma uende ukamwambie Chuga kwamba unafukuzwa kazi? Mbona wewe mtoto uko hivyo na tabia za ajabu wewe? Eh? Au unampenda Chuga?
Hapana bibi.
Na ni nini kilichokufanya kikakutuma uende huko?
Bibi, niko napita katika harakati zangu ndo nikakutana naye.
Ulivyokutana naye alikwambia umwambie?
Lakini bibi, Chuga ndo alinisimamisha mwenyewe.
Wewe umekuwa pikipiki posta wewe. Taarifa yako hii nyumba itakushinda. Umbea wewe, uchawi wewe, unafiki wote unao wewe. Mbona wewe mtoto wewe uko hivyo ujirekebishi wewe? Una tatizo gani lakini kwenye kichwa chako wewe? Sasa hii nyumba utaondoka. Hata mimi tena sintakusamehe kwa hili ulilofanya. Mimi nilikutuma ukamwambie Chuga? Au Chuga naye afanye humu ndani wewe huyajui? Au mnashirikiana? Wewe ni kingamuzi au ni kifurushi wewe? Au wewe ni posta? Kila barua unatumwa wewe. Umezidi kiherehere. Yaani umesamehewa ukae humu ndani. Bado havijatosha unatoa maneno ya humu ndani unampelekea Chuga. Leo umempelekea Chuga, kesho utampelekea mtu mwingine mbaya.
Bibi, naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe wewe. Kila siku nitakuwa nakusamehe wewe tu. Kwani ujirekebishi? Hivi unasikia bosi wako akisikia atafikiriaje? Kwa hili neno ulilolifanya. Ukilala unaamka na hili, kila siku unaamka na mapya. Hivi uliona kuna mwanamke mbea? Au unataka nikuvalishe dera nikuitie watu huko nje wakusute? Dola, sitaki huo mchezo, kila siku nakukanya. Acha hivyo vitabia. Mbona ukuja navyo hivyo vitabia? Toka ulivyoingia Ida ukashikana na Shuu, umekuwa na tabia za ajabu ajabu. Yaani nimekuchoka, nimekuchoka sasa. Inalobakia utaondoka siku mchana kweupe nakwambia. Hamwezi kumfuatafuata mwanangu namna hiyo. Yaani mimi huku natengeneza, wewe huku unabomoa. Tabia zako unafanana na Chuga. Sijui ukoje sijui. Chuga akiingia hapa ni mstaarabu hamna. Kumbe ana mambo makubwa. Na wewe kitu kimoja. Na hisi nyie mnashirikiana kuroga wewe na Chuga.
Hapana bibi. Bibi, naomba unisamehe.
Huo umbea, si nafuu ya uchawi kuliko umbea. Endelea tena nakwambia. Unataka kila unapokaa mtu akuogope. Hebu toka hapo usiniangalie mimi. Yaani kujaza watu kwenye nyumba ambao hawana faida, hii ndio maana yake hii.
Samani, nimekuja hapa kutokana na nataka nikuulize wewe humu ndani ni kama nani yani? Maana nakuonaga onaga sijajua wewe ni nani haswa.
Bila samahani mwanangu. Mimi ni shangazi yake na Kapipi. Mimi ni babake na Kapipi. Babake na Kapipi anazaliwa wa kwanza, mimi ninafuatia.
Ah, kumbe ndo shangazi eh?
Ndio mimi.
Mama la Kariakoo.
Kumbe unanijua. Mimi ndo Mayosa, mama la Kariakoo. Ukisikia mwingine ndo photocopy.
Namsikiaga sana bosi anakuzungumzia.
Ndo mimi. Mimi ndo babake Kapipi oji kabisa. Akitoka babake nafuata mimi. Kwa hiyo mwanangu, ukisikia Mayosa ndio mimi.
Mama la Kariakoo. Hey, hatari.
Ndo mimi mwanangu. Kumbe ananisikiaga, ananizungumziaga kwa.
Bosi anazungumzaga.
Kumbe ananijua. Kumbe ananijua babake, maskini ya Mungu mwanangu.
Hey, asa.
Basi nilikuwa nasema wewe mwanangu Kapipi.
Sasa shangazi, mimi yule kijana ambaye anafanya kazi na Kapipi huko kazini, afu pia mimi ni mtu wake wa karibu sana shangazi. Sasa kuna mambo yalikuja kujitokeza hapa katikati, sijajua maana shangazi mpaka sasa hivi ninapoongea hivi, yani sina kazi. Nimebaki mimi nazunguka tu hii nyumba kila siku na nimeachishwa kazi.
Ah. We mtoto wewe.
Lakini shangazi, hivyo hivyo, naomba msamaha kosa langu bado mimi silijui. Labda mimi shangazi nilikosea nini sijajua, hawajaniambia, wananiambia tu kazi wewe huna, kuanzia sasa hivi tushakuachisha kazi. Shangazi yangu naomba nisaidie.
Subiri kwanza. Sijaelewa vizuri hapo. Unamaanisha ina maana kazi umefukuzwa?
Ndiyo shangazi, mi sina kazi hadi sasa hivi.
Sasa kama umefukuzwa kazi, aliyekufukuza kazi ni nani? Ni Kapipi au ni nani?
Kanifukuzisha kazi mama.
Anakuachisha kazi yeye kama nani? Meneja? Kiongozi yoyote katika ofisi ile au nini? Kwani fyangu siku hizi kapata na ugonjwa gani? Ana ugonjwa wa degedege, ana ugonjwa wa kifadulo?
Na wala mimi sikukutanaga hata na bosi, wala bado sijamuona hata bosi shangazi. Ananiambia mimi mchawi. Mi sijui natoka na shui.
Yaani sasa hivi kawa ana roho mbaya mwanamke huyu. Yaani mpaka muda mwingine namchukia kutokana na visa vyake.
Shangazi wewe acha tu. Na maisha mabovu sasa hivi.
Wewe mchawi. Wewe unatoka na shuu. Sasa inahusiana vipi na kufukuza kazi?
Shangazi, mi naomba unisaidie. Mi kazi bado naipenda shangazi. Mtaani jua kali.
Na kweli najua ninawaka na kuhusu kazi, ningekuwa nimekufukuza mimi, yaani ningekuwa tayari ushaondoka moja kwa moja. Kakufukuza mwanamke ambaye muolewaji.
Ndiyo.
Wewe kazi umepata, katie tiki kwenye daftari lako, umerudi upya.
We shangazi.
Anakufukuza kazi ana kumhusu nini? Yeye kama nani? Mambo hayo niseme mimi nikufukuze wewe, sio yeye. Yeye nani? Sasa nisikilize mwanangu, kwa kaa vizuri na utulie, ukanywe maji ya kuingie.
Ndiyo.
Kazi umepata, utarudi mchana kweupe, mbuzi anatafuna majani.
Kweli shangazi? Ah.
Wewe kaka nyumbani ukapigwa na jua. Kasema nani hilo swala? Mimi ndo mama Kariakoo. Kazi umepata, hakuna lingine. Kuna shida nyingine mwanangu?
Ndiyo shangazi. Shangazi, mi nikirudi kazini na kuahidi na kupeleka Kariakoo. Afu sio Kariakoo hiyo ambayo wewe unaijua. Kuna Kariakoo mpya. Yaani tunasema dunia mpya.
Wewe
Kariakoo, tukale popcorn.
popotekani ndo nini?
Shangazi, uzijui? Hizo zinapatikana Kariakoo. Kariakoo mpya. Siku hizi wanasema dunia mpya.
We
Huko kuna popcorn.
popotekoni
Hey, kuna za Bakhresa zile.
mwanangu mpya. Kazi umepata mwanangu, kazi umepata.
Mpya. We.
Wewe unanitoa hapa unanipeleka Kariakoo, sio kule palipodondoka magorofa kupya.
Kule kupya.
Ah, wewe baba
Nitakupelekaje kwenye sehemu za ghorofa zinadondoka?
wewe.
Sitaki ufe.
Ah, unasema kweli?
Kule mpya.
Mwanangu ndo vitu vyangu jamani. Wewe yangu nataka kujua ni kitu gani ambacho kilichokusababisha mpaka ukamfukuza Chuga kazi. Ina maana hujabadilika, hujaacha maudhaifu yako.
Yaani unapenda kuyaoga maji kwa juu, sio uyasubiri yashuke chini. Unajua sababu ya kusababisha nimfukuze kazi huyu?
Hiyo haijalishi, niwe ninajua nisiwe ninajua. Kwa nini unaingilia mamlaka ambayo sio kuhusu? Ukumbuki Chuga alipotoka na Kapipi, leo unaenda kumfukuza kama mbwa kweli?
Tatizo la mwanao la macho limesababishwa na Chuga na Shuu.
Pia Chuga uchawi kauanza lini? Wa kumtoa kipofu huyo Kapipi, ina maana na ugomvi naye?
Mnashirikiana na Chuga au unampenda Chuga?
Unanitukana ya kuweza? Umepata wapi ujasiri wa kumtukana mume wako? Hivi mwanamke mbona heshima huna? Una adabu hata kidogo? Ina maana kwani hujafunzwa eh? Ushakuwa una adabu eh? Una heshima na mume wako eh? Ina maana kwani hujafundishwa? Hujafundwa mwanamke?
Kele!
Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe na unawasha alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka, sapoti yako ndiyo mtaji wetu. Welcome Laana ya Mama. Subscribe, like, comment, share.